Ilikuwaje ukamuona kijana Daniel?
Yani kama bahati. Siku hiyo nilikuwa nasafiri kwenda Dodoma kwenda kupata certificate ya hii organization bado nilikuwa nimeiomba. Kwa hiyo nilikuwa siku hiyo na mama yangu nakumbuka, yani kama Mungu tu, hatukwenda na gari tukaamua tupande bajaji. Kupanda sasa bajaji nikaona imeandikwa Baba Watatu kwanza. Na tukawa tunaongea, tunapiga soga sababu alikuwa mkarimu, ni mtu ambaye anaonekana ana heshima. Sasa ndo akawa anasema ana watoto. Mbona anaonekana mdogo? Nikamwambia watoto okay, una watoto wangapi? Watatu. Hii nikashtuka, watoto watatu. Unafanyaje? Sasa hapo nielezea ile story ya mke wake na sikuweza tena. Mimi na mamangu tulilia. Kwa hiyo nikaamua ni kuanzia siku hiyo chochote ninachokuwa nacho lazima nitamsaidia. Yes.
Una mkakati wa kufanya jambo gani kubwa kwa Daniel?
Yani kwa sasa nachotaka Mungu akinisaidia ni kutafuta sehemu kumjengea nyumba, na pia ningependa awe na biashara ambayo inamuingizia mwenyewe hela kwa mwezi ili aweze kuitunza familia yake, kwa sababu huwezi tu mtu kawa anampa kila mwezi, lazima yeye mwenyewe pia ajitegemee baadaye. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho nataka pia unasisitiza watu wengi kama atakaweza kutusaidia aanze na kitu chake, hata kama sio nyumba basi biashara. Jina langu naitwa Rosemina Ali. Yes.
Wewe ndo mkurugenzi wa hii taasisi.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Kwanza imekuwaje mpaka ukaamua kufungua hii taasisi?
Wakati niko mdogo kuna maisha magumu ambayo nilipitia na nika promise Mungu kwamba akinijalia baadaye kuwa na uwezo nitasaidia na mimi pia watu ambao wamepitia vitu kama nilivyopitia mimi. Na sio pia tu kutoa msaada kwa hela, lakini kwa kuongea, kuwapa advice yoyote, kuwafariji nadhani. Yes. Yeah.
Labda changamoto gani ambazo ulipitia mpaka ukaamua kwamba nikikua nitakuja nifungue taasisi ili nisaidie watu?
Ni nyingi sana lakini ambazo naweza kuongelea kama kukataliwa, kubaguliwa na kutopendwa na watu ambao unawapenda. Kwa hiyo ilini affect sana wakati niko mtoto mdogo.
Labda kwa nini walikuwa wanakubagua ama walikuwa unapitia manyanyaso, mateso hapa na pale? Kwa nini?
Hiyo siwezi kusema kwa sababu ni ya watu ambao wenyewe itabidi waongelee, lakini sijui kwa nini kusema kweli.
Ulikuwa huko kwa mama yako ama kwa baba yako mzazi?
Mimi nilikuwa ni mtu ambaye mamangu alikuwa hayupo tangia mdogo, alikuwa anapambana. Kwa hiyo mtu alionilea ni bibi yangu mzaa mama. Kwa hiyo siku nyingine niko kwenye upande wa baba, siku nyingine niko kwenye upande wa mama, siku nyingine naenda kumsalimia bibi. Kwa hiyo yani nilikuwa sina sehemu ambayo ni moja ambayo ndo kama sehemu ambayo nilikuwa naishi. Nilikuwa yani sehemu tofauti.
Ulikuwa hauna sehemu rasmi kabisa kwamba mimi naishi hapa.
No, nilikuwa sina.
Pole sana kwa hizo changamoto.
Asante.
Labda baada sasa ya kuja na hii taasisi sasa, labda mapokeo yalikuwaje?
Kwanza kusema kweli sikutegemea kama nitakuja kufungua kitu kama hiki. Lakini sasa vile Mungu alivyonibariki nikasikia ile sauti inaniambia tii ulivyoahidi. Kwa hiyo ndo nikaamua nifungue, na familia yangu ilinisupport kusema kweli, na kuna watu wengine ambao wanadhania umefungua kwa ajili ya kupata hela au kufanyaje, lakini tangia nimefungua ni mimi mwenyewe ambaye naitoa, hamna sponsor yote anayesaidia, ni kwa uwezo wa Mungu tu. Na unajua kila mtu ana maoni yake na kila mtu anafikiria anavyofikiria, lakini kwangu mimi ni focus ambayo nataka ni kama Watanzania tusaidiane kwa kuelimisha watoto kwamba yani kuna njia nyingine. Kwa mfano watoto wengi sasa hivi wanataka vitu cheap kama iPhone, wanafanya vitu vya ajabu na vitu vingine kama kukimbia majukumu. Na pia naelewa kwa mfano government haiwezi kusaidia kila mtu. Nchi nayoishi mimi unasaidiwa, kama ukiwa una hela unasaidiwa, kama ukiwa una hela kwenda shule unalipiwa na government.
Hapa hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo nikaamua kama nikifungua kitu kama hicho, akitokea na wengi ambao wanaweza kusaidia kwa lolote, sio kwa sababu, sio kwa ajili tu ya hela. Kwa mfano kama una sehemu ya kula, unataka kualika watoto wa experience ile chakula kizuri, unaweza ukawaalika kupitia taasisi yetu. Kama una nguo unataka kugawa, unaweza pia ukafanya hivyo. Kama unataka kuelimisha kwa kitu chochote, unaweza ukafanya, sio tu lazima hela. Yes.
Baada ya kufungua sasa taasisi, ulianza kusaidia watu wa aina gani?
Kwanza kabla ya hapo mimi tangia niko mdogo shuleni nilikuwa nasaidia tu watu mbalimbali kwa kuwapa pipi au kunanolea chipsi, lakini nilivyofungua hii kwanza nikaamua nitafanya vingine, kwa sababu nimeangalia taasisi nyingi zinatoa, kwa mfano zinapewa msaada afu msaada hawafikii hao watu. Na pia kuna kitu kingine ambacho nimeona pia Watanzania wengi wanaweza kawa wasanii wakaja wakasema wana matatizo mengi, kumbe hawana. Kwa hiyo sisi kwetu sisi tunaangalia kwanza matatizo ya huyo mtu, tunamsoma kwanza, tuna research kwanza. Kwa hiyo tukijua kama kweli una matatizo ndo tunakusaidia, kama ni kwa hela, kwa kitu chochote, ndio hivyo tunavyofanya. Hatutoi tu yani hivi hela bure.
Yaani kumsaidia mtu mpaka kufanya utafiti kama kweli huyu mtu anahitaji msaada.
Ndio, ndio. Kwa sababu kila mtu anaweza akaja akasema anahitaji msaada, kumbe sio kweli. Ndio.
Changamoto zilikuwaje mwanzoni kabisa?
Mwanzoni kusema kweli, sana sana issue ya Tanzania, kufuatilia kwa mfano vibali na kuwa reach watu kusaidia ilikuwa kwanza ngumu sana. Na pia watu kukuamini pia ni ngumu kweli. To stop ya ni ngumu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sasa hivi kama nyie mnakuja mnatu interview, watu wanaona, watu wanaandika comments zao, wengine wanapigia simu kutoa msaada. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.
Labda mpaka sasa hivi una watu wangapi ambao tayari kabisa wameshanufaika na taasisi yako?
Watu kusema kweli wako wengi, lakini na pia kila mtu ana matatizo yake. Lakini nani story ambayo ilionifanya yani niongelee kwa zaidi na watu wasaidie kwa kizaidi, kwa sababu unajua kuna vitu vingi vitakuja baadaye, ni story ya kaka Daniel. Watu wengine wanataka kwa mfano ada, hiyo ni kitu cha kawaida, kila mtu unaweza kumsaidia kwa hivyo, au chakula. Lakini issue yake ya kaka Dani ni watoto. Watoto wanakuwa, kila wakikua wanafika stage nyingine, kila stage nyingine inahitaji vitu vingine. Kwa hiyo na mimi peke yangu kama mimi siwezi nikafanya kila kitu, na kuna watu wengine pia siwezi nikasema siwasaidie hao, namsaidia tu Dani, pia itakuwa sio poa. Kwa hiyo ndio maana ningependa Watanzania wanaoangalia waweze kutusaidia.
Ilikuwaje ukamuona kijana Daniel?
Yani kama bahati, siku hiyo nilikuwa nasafiri kwenda Dodoma kwenda kupata certificate ya hii organization bado nilikuwa nimeiomba. Kwa hiyo nilikuwa siku hiyo na mama yangu nakumbuka, yani kama Mungu tu, hatukwenda na gari, tukaamua tupande bajaji. Kupanda sasa bajaji nikaona imeandikwa baba watatu kwanza. Na tukawa tunaongea, tunapiga story kwa sababu alikuwa mkarimu, ni mtu ambaye anaonekana ana heshima. Sasa ndo akawa anasema ana watoto. Mbona anaonekana mdogo? Nikamwambia watoto, okay, una watoto wangapi? Watatu. Hii nikashtuka, watoto watatu. Unafanyaje? Sasa hapo nielezea ile story ya mke wake na sikuweza tena. Mimi na mamangu tulilia. Kwa hiyo nikaamua ni kuanzia siku hiyo chochote ninachokuwa nacho lazima nitamsaidia. Yes.
Mama yako alisema neno gani baada ya wewe kumshika kijana Daniel?
Mama wangu alisema huyo kijana lazima tumsaidie. Yaani ni lazima. Yes. Na hivyo ndio tunavyofanya. So mimi peke yangu, hata mama yangu pia anasaidia anavyoweza. Yes.
Labda mpaka sasa hivi kijana Daniel una muda gani tangu aanze kumsaidia?
Tumeanza haki ya Mungu. Tumeanza kama nadhani tunajuana sasa hivi kama sijui miezi zaidi ya miezi 6 naweza kusema. Yes. Yeah.
Umegundua nini kwake?
Ni kijana ambaye akipata opportunity ni anafanya kweli kazi kwa bidii. Na kitu ambacho nilichompenda ni mtu ambaye akisema kitu anafanya, sio yule mtu wa maneno. Na ni mtu ambaye anapenda sana kufanya kazi, na akikuahidi kitu anakifanya. Na ni mtu wa mkweli kusema kweli. Kama ukizingua anakuambia kweli dada, hapo umezingua ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Una mkakati wa kufanya jambo gani kubwa kwa Daniel?
Yani kwa sasa nachotaka Mungu akinisaidia ni kutafuta sehemu kumjengea nyumba, na pia ningependa awe na biashara ambayo inamuingizia mwenyewe hela kwa mwezi, ila aweze kuitunza familia yake, kwa sababu huwezi tu mtu ukawa unampa kila mwezi, lazima yeye mwenyewe pia ajitegemee baadaye. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho nataka pia unasisitiza watu wengi, kama atakaweza kutusaidia aanze na kitu chake, hata kama sio nyumba basi biashara. Yes.
Mbali labda na hii kampuni yako ya kusaidia, not kampuni hii, taasisi, mbali na taasisi yako hii ya kusaidia watoto na watu wengine, labda kuna issue gani nyingine ambayo unaifanya?
Mimi kule Holland na kampuni yangu ambayo inaitwa Mandate Care, nawasaidia watu wasiojiweza pia ambao nalipwa na Wadachi. Na hapa Tanzania nimefungua Delamina Microfinance ambao tunatoa mkopo, yani mkopo, tuna aina nyingi za mkopo. Kwa hiyo sasa nikaongelea sana, waje tu ofisini. Na pia tuna Delamina products mbalimbali kama korosho, mchele, tuna mafuta ya alizeti na vitu vingine kadhaa. Na pia tuna real estate, Delamina Real Estate, tuna viwanja, tuna miradi tofauti, sehemu tofauti. Na pia tunasaidia watu visa, kama kuna dream ya kwenda Udachini, unataka tukusaidie issue ya visa, tunaweza pia tukakusaidia. Yes.
Hongera sana.
Asante.
Na nimekuwa nafuatilia mara nyingi kwenye channel yenu hii ya PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.